Ndugu zangu, kama nilivyosema, huduma hizi kuongezeka kwenye kipindi cha miaka 6 kwangu mimi ni kama muujiza. Mmeweza kupandikiza figo, kutibu magonjwa ya moyo pasipo kufungua vifua na kwa kufungua vifua. Mmeweza kutoa huduma za upasuaji wa nyonga na magoti. Hii ilikuwa inafanyika tu kule Moi. Moi ndio walikuwa wanahangaika nao miaka yote. Sasa mmewapunguzia mzigo Moi, lakini mmewapunguzia na wananchi safari ya kwenda kule ili hela zao zikae mifukoni kwao. Lakini mmeweza kutoa huduma ya uvunjaji wa mawe kwenye figo pasipo upasuaji, upasuaji wa ubongo na uti wa mgongo na kadhalika. Sasa kwa huduma hizi zote ambazo tunazitangaza hapa leo na nyingine ambazo wataendelea kuzitangaza, Mtanzania anatakiwa ajue tu, ili nizipate niwe na nini? Ni hela hizi zinahitajika hapa. Mara nyingi napata mimi simu za kuomba misamaha. Sasa tumechangishana tumepata milioni 1. Hasa si mngechangishana mapema hiyo milioni 1 mkakata bima zikahudumia watu wengi? Mnachangishana wakati mgonjwa ameshaanza kuumwa, hamna namna, ili tujitoe sijui lawama au sijui tufanyeje. Saa nyingine inakuwa imeshachelewa, anaenda kupata huduma haponi. Kama tuna moyo wa kuchangishana, mimi nadhani Watanzania tuchangishane mapema, tusisubiri mtu aumwe, tuende tukanunue bima. Hiyo bima ya milioni 1 itahudumia watu wengi sana na itawatoa kuanzia zahanati itawapeleka mpaka Muhimbili. Wengi wamekuwa wakihangaika hapo. Tumehangaika, tumepata milioni 2, zingine tusameheane. Hasa ule moyo wa kupata milioni 2 wakati mtu yuko mahututi, moyo huo huo tuuanzishe kwenye jamii. Tuchangishane, tupate hela, tujiunge kwenye vikundi vya bima ili tuweze kuwa huru na kujiokoa na maradhi kwa wakati. Maana unaweza ukachukua bima yako ukaenda tu ukasema mimi leo siumwi na kwenda tu kupimwa. Niangalieni kwenye figo na mawe, niangalieni kwenye magoti nina shida gani, niangalieni huku na tatizo gani. Hayo yanawezekana tukiwa na maono ya kutaka kuwa na mshikamano wa kitaifa, tuweze kuzifaidi hizi huduma. Isipokuwa hivyo, basi watakuja kuifaidi watu wenye bima za kutoka nje ya nchi, lakini vifaa vitakavyoharibika tutashindwa kuvinunua vingine vipya, na majengo yakichakaa tutashindwa, watumishi watakuwa frustrated. Haya ndiyo maono ya serikali kwamba siku moja Watanzania wote wawe na bima ya afya ili wafaidi uwekezaji ambao umefanywa na serikali yetu. Hata upasuaji wa ubongo na uti wa mgongo hapa mmekuwa mkifanya. Dr. Chandika, mambo ni makubwa sana, siyaoni mkiyatoa. Anayefanya vizuri kucommunicate na wananchi, ieleweke nini kinafanyika. Taasisi ya Jakaya Kikwete, tuwapigie makofi. Wale wako mstari wa mbele kuongea na wananchi, tumefanya hiki, tumefanya hiki, imekuwa hivi. Taasisi zingine ziko kimya, zinatupa shida sana kuelezea wananchi nini tunacho ili wananchi waje. Saa nyingine zinafanya hata wananchi washindwe kukata bima, wanadhani hakuna huduma, lakini wanashindwa kuelewa serikali yao inafanya nini. Kwa hiyo vipindi anavyovifanya Dr. Janabi mkajifunze na afisa habari wake, ili na nyinyi museme, wananchi wajue. Wanaweza kuwa wanapita hapa wanakwenda mbali sana, kumbe wanapita hapa hapa. Bodi mnatakiwa mweke mkakati wa public communication inakuwa vipi ili watu waijue Benjamin Mkapa iliyoko katikati ya nchi yetu.